So lately this guy, communication yetu haijakuwa fiti. Unapata nini, most of the time unajua mi hufanya job mbali by the way, nimepostiwa far sana job, eh? So unapata most of the time we talk on phone, we video call, but lately unapata maybe ma night time nikimwambia tubonge, anakatisha communication haraka. You see zile za mazee tutabonga tu kesho.
My people ni ajeni, I hope mko fiti mazee. Oscario TV hapa, na before tuende mbali, make sure ume like, share na msubscribe to our channel, na tutashukuru sana mazee. So far tumefika ni kwa support yenyu. So niko na mgeni hapa na as you can see ni Karao, alikuwa ameniambia story yake, akaniambia yeye Oscario kuna hii na hii, alikuwa amenieleza story yake in full, but nataka sasa aeleze nyi kama mafans wenyu mbona ametutafuta na reason tuko hapa ni gani. Ni aje mami?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Natasha. Eh.
Natasha, unafanya kazi gani? Naona uniform.
Mi ni karao, si unacheki hata niko na uniform. Actually hata sikuwa supposed kuwa nayo hapa. Ni venye imebidi juu umefika mapema, imebidi tu nichukue whatever I had in the car. Nikavaa, si unacheki weather venye iko, ndio at least tupatane, tujue ni aje.
Na pale kwa simu ulikuwa umeniambia hey, Oscario nimekutafuta kuna hii na hii na hii. Na reason ulikuwa umetutafuta inaweza kuwa ni gani?
Actually we nilikujua through online, eh? Ile channel yenye mko nayo. So the reason nimekutafuta ni kwa sababu niko na jamaa fulani who I love very much, eh? So kuna nini nimechukua hao estate fulani, and so lately this guy, communication yetu haijakuwa fiti. Unapata nini, most of the time unajua mi hufanya job mbali by the way, nimepostiwa far sana job, eh? So unapata most of the time we talk on phone, we video call, but lately unapata maybe ma night time nikimwambia tubonge, anakatisha communication haraka. You see zile za mazee tutabonga tu kesho. Unaona? And then sasa mornings unapata the early mornings ya kujuliana morning, unapata mostly ako off, unaweza pata ako off, unaweza pata ako nini. So and because ni jamaa mdogo kwangu by the way.
Oh, amekushinda na umri.
Yeah, I mean, mimi ndo nimemshinda na umri.
Oh, wewe ndio umemshinda.
Eh, so nimekuwa nikishuku maybe there's something fishy going on, I don't know. So nilikuwa nataka tu at least we know what's up. Unajua nikiwa in the limelight ni poa because nataka tuende far na huyu jamaa.
Eh.
Yeah, and so far nimembuild by the way. I've been making sure akosi anything. Mimi nikifanya job and nimekuwa nikifikiria hata kumwekea biz yenye at least atafanya
So kila kitu anataka huku unampea.
kila kitu.
Na before ufike hii point, ushai mconfront ukamuuliza, hey, my love, kuna hii na hii, mbona of late communication imekuwa fishy?
Nishaimuuliza, but ananiambianga there is nothing, anasema tu vitu iko poa, if I try to raise an issue ataichukulia tu hivi hivi, so that's why nimewaita hapa, at least we come, maybe anaweza kuwa comfortable to share maybe with you guys, I don't know. So to know, tujue venye tuta improve, if there's anything, any problem, at least we can work it out.
Na umetuita hapa, nini ulikuwa unataka tu, ulisema unataka tu confront, unataka maybe tumuulize mbona communication imekuwa off, unataka tu sanitize simu, unataka tumuambush, nini ungependa kwa leo?
Naeza penda nini tuseme it's all round sanitization, and then if maybe there is something amekuwa akilack na maybe hawezi niambia, maybe aniambie so that we can make things better.
Na how often do you visit? Umesema unafanya kazi mbali na mali yeye yuko. How often do you visit?
Tuseme in a month I can come like twice because unajua sasa hiyo nini, it's quite most of the time nimeshika na job, but naweza come like twice or thrice a month depending.
Na venye wewe unakaa, ye kuna time pia wago anakuja pia place huko?
Ah, kukuja job huko side za job unajua ni tricky, so mostly I'm the one who comes. Eh.
Oh, na sasa mmekuwa kwa hiyo relationship kwa how long hivi, ballpark amount in years?
Tumekaa kwa muda sahii, we are heading around 4 years. Yeah.
Na before tuite, I'm sure kuna ile mindset tayari usha set. So kulingana na wewe opinion yako, unaona kuna something fishy ama tu unataka tu yani kuprove yani in case hakuna?
Unajua sasa, yes, because hiyo ya nini communication pia kuna venye mind of course inaweza kwambia there's something going on, eh? But singetaka kumake conclusion. Yes, so I'd really want to find out what's happening.
Na we ni officer of the law.
Ukipata ana cheat ama ukipata in a compromising position, utafanya nini?
Mazee itakuwa rahisi.
Haitakuwa rahisi.
Itakuwa rahisi.
Juu hapo unaona uko na pingu, unaweza mshika.
Hata ndani kama ni kulala atalala tu.
Na bunduki pia uko nayo?
Hiyo ni part ya kazi.
Yeah, I hope hakutafanya anything mbaya.
Lazima. I can't promise. Yes. Unajua mambo ya mapenzi ni ngumu. Eh.
So maybe na nikuulize swali moja, mko na mtoi we na yeye ama hamna bado?
So far bado hatujapata, but it's something that we are planning. Unajua kwa sababu ya hii job yangu being away for some time ni tricky, but it's something we are planning.
Oh,
So at first nilikuwa nataka kwanza at least tujijenge, hata ya kuwe sawa. That's why I'm saying I'm thinking hata ya kumwekea biashara, at least something to keep him busy so that tukue sawa wote.
So most of the time sio spend tu kwa hao.
Yeah, most of the time I can say most of the time ako tu idle.
Tai kila kitu anadai umempea?
Kila kitu, hakuna kitu huyo msee anaweza sema anakosa.
Oh, na unampenda sana.
Tena sana.
Mbona?
Si mtu unakutananga na mtu and you just fall in love. Mapenzi huwezi explain.
So base unaishi ni mbali na hapa, ni karibu, tutatembea ama?
Ah, si far, si far. Yeah, ni place tunaweza, it's just some few minutes.
Na so venye leo umekaa umesema ajui kama unakuja.
Ajui niko around actually. So unaona that's why nakwambia you see hata how I'm dressed. Nimekuja tu pap actually ndo nimefika. He doesn't know.
Juu naona juu ni kombato but huku nje.
Si nimekwambia communication imekuwa ngumu. Eh, ni so what I've managed to change ni trouser nini, so I just picked my jacket.
So uko na plan hata kuvaa hiyo jako.
Nikatoka. Hapana, ni venye tu, singekuweka sana pia. Eh.
So ulikuwa umesema umeona kazi yetu na tunashukuru sana, na kama kuna pia watu wengine hapo nje wangetaka tusanitize watu wao, wewe unanishtua tu. So ulisema unaitwa juu sikuwa nimekuuliza jina, uliniambia but hawakujui.
Eh, naitwa Natasha. Yeah.
So Natasha, maybe si tunaweza enda hapo kwako tuone please, na usikuwe ati umeset mindset ana cheat. We be ready for anything. Na mi naweza sema tu you play your cool, alafu tukifika hapo tutaona itakuwa aje.
It's okay, tunaweza enda juu hata niko na key, hata mi nakuanga na key ya hao, so we can go.
So acha my people, acha tuende alafu tuone venye itakuwa.